Walikuwa wanaenda kucheza pia, yaani walikuwa wanne jumla yao, wawili ambao walikuwa pale chini, ila wawili walienda huko kucheza huko kwenye kuwindawinda maporini huko. Kwa hiyo waliporudi kufika pale pale kwenye lile shimo wanakuta tu viatu vya ngapi mbili, pia wanakutana na ile manati. Kwa hiyo katika wale watoto wakaingiwa na mshangao, kwa nini viatu viko hapo, wenzetu wako wapi? Kwa hiyo mmoja wao ndo akatoka akaenda kutoa taarifa kwa watu wazima au watu wakubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo wale wazee wakafika kwa ajili ya harakati za kutafuta vile viatu vya nani. Kwa katika kuangalia mazingira, naona udongo ule umekatikia pale, wakaanza kutoa yale madongo makubwa makubwa. Baada ya hapo, nafikiri wakaanza kuona nguo zao, baadhi ya nguo ambazo wamevaa. Pia wakaendelea kutoa mchanga, baadaye wakaona miili, ndio wale wakakuta ile miili ya watoto wawili. Basi.
Kwa sababu jana majira ya saa 7 watu wanatoka msikitini, ina maana alikuwepo amekaa hapa, wakaja wenzie. Mamake akamwambia wewe unaenda wapi? Akamwambia ninakuja. Akamwambia chukua ndoo uende kisimani. Akamwambia mama, nimechoka. Akamwambia nenda, mimi nikienda kuchota wewe utakuwa uoge leo. Akamwambia nitachota baadaye. Basi pale yule mtoto ameongozana na wenzie wakaelekea huko. Kwa hiyo kule kilichofanyika, wamecheza kule, na hisi watoto walikuwa kama wanne. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya yani na maana hiyo sehemu wanachimba mchanga. Kwa hiyo wakachimba, walipochimba pale uko chini, huku juu kukakatika, ikawafunika. Kwa hiyo ilipowafunika wenzie wote wakatoka pale wakimbie. Mmoja akaenda kusema kwa baba yake.
Na hii hasara inatugusa sisi wote wanakijiji cha Sinde, na hii ni eneo ambalo tunategemea kuchimba mchanga kwa shughuli za kujengea, ila kutokana na kwamba sasa lishakuwa maafa yameshatokea na lipo karibu na eneo la kijiji, basi wazuiliwe kwa sababu ipo machimbo nyingine ambayo inatumika mchanga, itumike hiyo ambayo iko mbali, ingawa na huko watoto wanafika kucheza. Kwa wazuie na wafanye utafiti kama panafaa kwa uchimbaji waendelee, lakini kama pafai wazuiliwe.
Ni kwamba hilo shimo siku za nyuma lilikuwa limetumika watu kuchukua mchanga hapo. Sasa limekuwa kubwa kwa sababu watu walikuwa wanachukua mchanga na watoto walienda kucheza humo. Kwa hiyo likabomokeza, tunasema Kiswahili likabomokeza, kifusi kikawaelemea, kikawafunika na wakakosa hewa, na baadaye kikasababisha kifo chao au vifo vyao. Wito wangu kwa wananchi wa Mtwara na wengine wote wanaotusikiliza ni kwamba tuchukue tahadhari ya kutosha juu ya maeneo hatarishi kwa watoto wetu. Nikisema maeneo hatarishi ni yale maeneo ambayo ya watoto wanapendelea kucheza, lakini na yenyewe pia anaweza kusababisha maafa. Kwa mfano, hayo mashimo ya mchanga, mashimo ya maji yaliyotuama maji kwenye bahari, kwenye mito, kwa sababu ni maeneo ambayo watoto wanapenda kucheza, lakini kama tahadhari hazikuchukuliwa zinaweza zikasababisha shida kwao.